Yaani pale wewe unakwenda kwa sababu pale pana magugu, vitu vizito vinakuja.
Pale kati ndo kwenye nguvu.
Na mtazamaji wa Daily News Digital, hali ndo ilivyo maeneo ya Jangwani jijini Dar es Salaam. Huyu hapa mbele ni miongoni mwa madereva ambao amepata adha ya kupita eneo hili na barabara imefungwa. Dereva, habari yako?
Salama.
Ndio, naona barabara imefungwa. Ulikuwa unatokea wapi unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa natokea Ubungo naelekea Muhimbili.
Ndio, na mbadala barabara nyingine ambayo utakayopita ni ipi?
Mbadala barabara nyingine tena hapa hakuna.
Ndio.
Barabara hakuna kwa sababu ya Kigogo ko. Wanasema Kigogo pia nayo imefanyaje? Imefungwa, imesimamishwa. Kwa hiyo hapa tena hakuna mbadala tena, hapa ni kurudi.
Pole sana.
Asante sana.
Lakini pia mtazamaji wa Daily News Digital, tupo na dereva mwingine hapa. Dereva, habari yako?
Salama kaka, habari yako?
Pole na majukumu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, naona barabara imefungwa hapa kutokea maeneo ya Jangwani.
Ni kweli.
Unazungumziaje kadhia hii?
Sasa hii kutokana na mazingira yaliyokuwepo kwamba hapa hili tatizo ni kubwa sana na halitowezekana kwa urahisi rahisi, kwa sababu hapa kila siku anachimba, lakini bado hali ni ile ile.
Ndio. Ulikuwa unatokea wapi na unaelekea wapi?
Mimi hapa nilikuwa natokea Kimara, ni lengo langu nije mjini, lakini imeshindikana. Hapa nataka nirudi ninakotoka. Niko na ndugu yangu yule pale, naye anapaki hapo fire.
Pole sana. Asante sana. Na mtazamaji wa Daily News Digital, si Jangwani tu wamefunga, hata hapa barabara ya Kigogo Sambusa imefungwa. Mbele ni miongoni mwa wananchi ambao watazungumzia kuhusiana na kufungwa kwa barabara hii. Kwa majina anaitwa nani?
Naitwa Laitoni Kibamilo Elias.
Ndio, barabara hii imefungwa kuanzia saa ngapi?
Imeanziwa kufungwa saa 12.
Saa 12 asubuhi. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanahitaji kuvuka kwenda upande wa pili au
Mimi ni ambao muongoni ambao mtu ambao nahitaji kwenda kufanya shughuli zangu ni Ilala pale Mwalimu House.
unakaa wapi?
Na roundabout ya Kigogo.
Kwa mantiki hiyo, barabara mbadala ambayo itakayotumika kwenda upande wa pili ni ipi?
Ni hii ambayo ya kuzunguka kupita pale roundabout kutokea huku Mbuyuni.
Shukrani sana.